Habari za wakati huu mtazamaji wa Faino TV. Hapa ni eneo la Kijiwe Samli Kiwalani jijini Dar es Salaam, ambapo nyumba moja imeteketea kwa moto, na kama unavyoona zoezi la uzimaji moto huo likiendelea likiongozwa na jeshi la zima moto na uokoaji. Jitihada za kuuzima moto huo zinaendelea zikiongozwa na jeshi la zima moto na uokoaji, ambapo jitihada zinaonekana na wakijitahidi haswa kuzima moto huo, lakini eneo kubwa la nyumba hiyo tayari imeteketea. Kama unavyoona, hizo ni fremu za wafanyabiashara ambapo zinaonekana kuungua na moto na vitu mbalimbali vikiwa vimeshaungua na kuteketea kabisa. Kama nilivyokueleza awali, hapa ni eneo la Kijiwe Samli Kiwalani jijini Dar es Salaam. Nyumba hii inateketea kwa moto kama unavyoona hapo, zoezi la uzimaji likiendelea likiongozwa na jeshi la zimamoto na uokoaji.
Habari yako?
Salama.
Mambo vipi?
Fresh.
Pole sana.
Asante.
Wewe katika fremu hizi hapa unashughulika na nini?
Mimi na library nakodisha CD.
Library. Okay, unaweza kwa tathmini kidogo unaweza kuzungumza ni vitu gani ambavyo vimeharibika kutokana na moto huu?
Da. Kwa upande wangu mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nimeweza kuokoa vitu vyangu vyote, ila ni fremu za wenzangu tu ambao vitu vyao vimeweza kuungua. Ila kwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuokoa vitu vyangu vyote. Nimetoka salama.
Wakati moto unatokea ulikuwepo eneo la tukio ama na ulipata taarifa tu ukaja?
Mimi nilikuwa nimetoka ni kama dakika 5 baada ya kutoka napigiwa simu kwamba huku umeme, kwamba huku kuna moto unawaka. Ndio ikabidi niwahi kuja na nikampigia blaza.
Je, chanzo cha moto kimeshafahamika kwamba kilikuwa ni nini?
Da. Kwa mimi sijafahamu, ila inavyoonekana ni kwenye frame ile pale ya jirani mwenzangu kulikuwa na, ina maana main switch kubwa ile. Ina maana ile pale ilikuwa na matatizo, moto ukiwa mwingi, yani moto ukija kwa kasi ndio inakuwa na matatizo hayo. Kwa hiyo inaonekana umeme ulikata hapa, baada ya kurudi umeme una nguvu ndio umetokea hii short.
Pole sana.
Da, asante.
Inakuwa vigumu kujua kwa sababu imeanzia dukani hapo. Mtoto wangu alikuwa anasikia kama watu wanavunja nyumba, ndo akatoka akaja kuangalia kuna wezi. Chochote kufika huko nje ndo anaona moto umepamba juu huko juu, ndo anakimbia kuja kuniamsha mimi ili tutoke nje. Baada hapo sisi tukatoka nje sasa, lakini hatukutoa chochote ndani. Nguo zangu mimi nilikuwa nimejiandaa kwa usafiri, lakini hata hivyo nilikuwa sikuwa na akili ya kutoa kitu chochote.
Na ni hasara kiasi gani unaweza kukadiria kwa kutokana na moto huu?
Kwa kweli ni vigumu kujua hasara kiasi gani, manake TV zilikuwa ziko tatu na nguo nyingi tu, suruali na mashati, tandiko, kitanda na vitu vingine vingi sana. Kwa si rahisi kueleza yote hayo kwa sasa hivi hapa, labda mpaka nitulie ndio niweze kujua ukweli wa mambo ukoje.
Unasema taarifa ya moto uliletewa na nani?
Na mtoto wangu Oscar,
Muda huo ulikuwa umeshalala tayari.
mimi nimeshalala tayari.
Sawa, asante. Pole sana.
Haya, asante.
Pole sana.
Asante.
Mzee ametuambia kwamba wewe ndio uliyempa taarifa juu ya tukio hili la moto. Sasa sijajua wewe taarifa ulipataje na moto wakati unaanza uliuonaonaje?
Umeme ulikatika, umeme ukatika ukarudi muda huo huo. So umeme ukatika kwenye duka la frame nikaanza kusikia kama kuna vitu vinalipuka. Then nikasema nitoke nje, naona moto tayari ushakuwa mkubwa. Hapo ndo ikabidi niwashtue watu wakasaidia.
Ushirikiano wa majirani ulikuwaje kwa katika kushughulikia swala la moto?
Wamenisaidia sana. Yaani bila wao pengine hata hivi singekuwepo. Wao wamejitahidi sana, kwa hiyo nashukuru.
Na mlijaribu kuwasiliana na kikosi cha uokoaji na wazima moto?
Nilijaribu kuwapigia pigia, lakini mimi kiukweli Muda huo nilikuwa nishapagawa, siwezi kuwapigia, lakini niwaambia watu wanisaidie kuwapigia, waliwapigia pigia.
Okay. Na walifika eneo la tukio. Je, jitihada zilifanikiwa kuokoa kitu chochote ambacho kimeweza kupatikana?
Hamna kichochote.
Pole sana.
Asante.
Habari yako?
Nzuri, asante.
Pole sana. Wewe katika fremu hizi ambazo zimepata kuungua na moto ulikuwa na fremu ya nini?
Mimi nilikuwa na fremu ya natoa huduma ya uokaji wa keki. Ni ofisi ambayo nilikuwa najumlisha mapambo, upishi, yeah.
Okay.
Ni ofisi kwa ujumla.
Na unaweza kukadiria ni hasara kiasi gani ambazo umezipata?
Kwa haraka haraka nikipiga mahesabu yangu si chini ya milioni 10. Kwa sababu nilikuwa na jiko la oven ni dabo milioni 4, nikija kuweka mixer, kuna gesi, kuna mixer zingine ndogo ndogo, kuna stendi za keki, vitu mbalimbali, kuna ma TV, kwa hiyo kuna simu, kuna pesa zilikuwemo, vitu vingi vilikuwemo.
Pole sana.
Hiyo ni mahesabu tu ya karibu tu.
Na wakati moto unatokea, wewe ulikuwa eneo la tukio ama ulikuwa ushafunga biashara yako?
Kwa mujibu wa binti alikuwa ameshafunga ofisi, mimi nilikuwa sipo leo, sikufika kabisa kutokana na matatizo niliyokuwa nayo. Kwa hiyo nilimpigia simu nikamwambia afunge ofisi mapema tu, ilikuwa mida kama ya saa 9 hivi. Kwa hiyo binti alikuwa ameshafunga ofisi, na kwa sababu leo ni Jumapili nilimwambia aende akapumzike. Kwa hiyo binti yangu hakuwepo.
Pole sana.
Asante.
Mara baada ya jeshi la zimamoto na uokoaji kuondoka eneo hili, lakini moto pia uliendelea na jitihada zikaendelea kutoka kwa wananchi na majirani wa eneo hilo wakiendelea kuzima moto huo ambao kiukweli umesababisha hasara kubwa na kuunguza eneo kubwa la nyumba hiyo, hususan katika fremu za wafanyabiashara ambao walikuwa wamepanga katika nyumba hiyo. Jitahidi kuzima moto huo, maana umeharibu eneo kubwa hasa la nyumba hiyo. Hao ni majirani, ni wakazi wa eneo hilo wakiendelea na zoezi la kuzima moto ambao bado ulikuwa ukionekana katika baadhi ya maeneo yaliyopo katika nyumba hiyo, wakijaribu kuvunja na kung'oa baadhi ya mbao ama kenchi ambazo zilikuwa zimeendelea kushika moto.
Kama vipi, angalia bomoa, unaweza ukawa nalania uso unaelekea. Bomoa. Bomoa tuangalie. Nani nenda kwa mama Daya, bomba lile linatoka, mwambie.
Leo hapa.
Sawa, hiyo moto unaweza ukapanda tena.
Unaona hapa hatuwezi kurudisha maji kwa hatuwezi kumwaga maji kwa hivi kwa upande upande. Aje atoe vitu vyake nyumbani. Lakini aje atoe vitu vyake. Kuna vitu bado viko.
Mzima?
Aje.
Akijaja vitu.
Moto po kwa huku huku nyuma ya geti, huko kwenye geti huku.
Kashazima. Bado subiri nitakushtua. Ndio hivyo na.
Au kuna fire? Hebu jaribu kifaya hiki ndugu yangu. Jaribu kupuliza kifaya hiki.
Ingiza kwa huku, kwa upande wa huku kulia, kushoto kwako hivi, kwa hivi. Huko ndo kwenye moto.
Nasema yeye aje.
Kulikuwa kuna vifua hapo vinaungua. Vifundo vilikuwa vinaungua hapo.
Mashine kunya nazi.
Sikia Bwana Daudi. Mama keke shamoto wa kwanza. Shoti sana.
Miksa yangu ile pale.
Ipo hai hai kidogo.
Kitu kiungenya moto kibado kiwai.
Ile imeungua kabisa. Jiko lile pale be.
Jiko da.
Hapa palikuwa na TV. Kama upo sawa mimi ndo nalala. TV mbili zitakuwa sijui
Ukuta wa moto uangalieni huo.
TV. TV tena na kitu tena bi mkubwa.
Zilikuwepo TV.
TV
Ukuta mwingine umeona.
Utaanguka kitu utaangukia humo ndani.
Pamoja na juhudi zote hizo za kujaribu kuuzima moto huo na kunusuru baadhi ya vitu, ila ni kwamba hakuna kitu ambacho kiliweza kusalimika katika eneo hilo.
Hamna chochote.
Vitu vyote viliungua moto. Ni hasara kubwa kwa mwenye nyumba, ni hasara kwa wafanyabiashara ambao walipanga katika eneo hilo.
Mimi mwenyewe si nimesupport hapa. Support yani. Moto kulikuwa na umeme ujio.
Wenyewe unaenda ndo anga utoa mkono.
Hiyo ndio ina maji.
Daudi Kideo.
Hapo hapo Joji hapo.
Hapa hapa.
Kwa habari nyingine mbalimbali, usisite ama usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uweze kupata zile habari zote ambazo tunakuwa tukikuletea ama tukikuwekea.
Magodoro hapo.
Nikiripoti kutoka eneo la tukio Kijiwe Samli, Kiwalani, jijini Dar es Salaam. Naitwa Daudi Ara Kileo wa Final TV.